Mimi naitwa Sylvester Anthony Mwakitalu, ni mkurugenzi wa mashtaka. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imepewa jukumu la kusimamia shughuli za mashtaka nchini. Kwa jukumu letu kubwa ni kusimamia na kuendesha mashtaka ya jinai katika mahakama zote hapa nchini isipokuwa mahakama za kijeshi. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa sasa ina ofisi 92 nchi nzima. Tunazo ofisi za mikoa katika mikoa yote Tanzania bara, lakini tuna ofisi maalum mikoa ya kimashtaka pale Dar es Salaam tuna mikoa minne. Tuna mkoa wa Dar es Salaam, lakini Ilala, Temeke na Kinondoni ni mikoa yetu ya kimashtaka. Hii ni kwa sababu tuliamua kwenda sambamba na wadau wetu. Wadau wetu wakubwa tunaofanya nao kazi ni Jeshi la Polisi ambao Dar es Salaam wana kanda maalum katika wilaya zile za Temeke, Ilala na Kinondoni, wao wana mikoa ya kipolisi. Na kwa hiyo na sisi tulianzisha mikoa ya kimashtaka. Lakini tuna mkoa mwingine wa Tarime. Huu ni mkoa wa 4 katika ile mikoa yetu maalum ya kimashtaka. Kwa tuna ofisi 30 za mikoa na tuna ofisi katika wilaya 62. Katika ofisi hizi za wilaya 52 tumeanzisha ofisi katika mwaka uliopita wa fedha. Tunashukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na ofisi ya Rais walitupa kibali cha kuajiri mawakili wa serikali 280 na makatibu sheria 70. Kwa hiyo tuliweza kuanzisha ofisi katika wilaya 50 mpya kwa kupeleka watumishi hawa katika ofisi wa wilaya hizo. Lakini tunashukuru serikali pia imetuwezesha sasa kupata vifaa na vitendea kazi vya kuestablish ofisi katika wilaya hizo. Kwa hiyo tunazo ofisi katika wilaya hizo 52. Tumebakiza wilaya 47 sasa ambazo bado hatujafungua ofisi za mashtaka. Katika wilaya hizi 47 shughuli za mashtaka kwa kiasi kikubwa zinafanywa na waendesha mashtaka kutoka vyombo vya uchunguzi, hasa polisi. Tunaoendesha mashtaka wengi kutoka jeshi la polisi, lakini tunaoendesha mashtaka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, tunaoendesha mashtaka kutoka mamlaka za uhifadhi TAWA, TANAPA, TFS, lakini tunaoendesha mashtaka kwenye taasisi zingine ambazo zinafanya uchunguzi pia. Sisi tunafanya jukumu la kusimamia na kukagua. Tangu tumeanzisha ofisi hizi mpya 50, tumeona mafanikio makubwa sana. Shughuli zetu za usimamizi wa mashtaka sasa zimesogea karibu na wananchi. Kwa hiyo mashtaka yanayoandaliwa na kupelekwa mahakamani ni yale ambayo sasa yamechujwa, yameangaliwa vizuri na watu ambao ni wataalamu wenye weledi. Lakini shughuli za mashtaka zinafanyika kwa haraka. Sasa kesi zinasikilizwa kwa haraka na zinafika mwisho haraka. Kwa kipindi kifupi sana tumeona mrundikano wa kesi katika mahakama zetu umepungua. Kulikuwa kuna kesi zimekaa miaka miwili hazijaisha kwa sababu mbalimbali. Lakini sasa kwa sababu kuna waendesha mashtaka karibu pale na mawakili wa serikali karibu, kesi zimekuwa zikisikilizwa haraka na zinafika mwisho mapema. Lakini tumeona mrundikano wa mahabusu katika magereza yetu ukipungua kwa kasi sana. Kwa sasa tunakwenda mahakamani pale ambapo kesi upelelezi umekamilika, lakini kesi ikifika mahakamani siku ya kwanza sisi tunakuwa tuko tayari kwa usikilizaji. Kwa hiyo tutakuwa na mashahidi wetu. Siku ya kwanza tunaweza tukaanza kusikiliza hizi kesi. Kwa hiyo unaona kesi nyingi zimesikilizwa na zimefika mwisho. Mashauri ya mauaji sasa yanapelelezwa na kukamilika upelelezi ndani ya siku 90, na kwa hiyo yanakuwa tayari kwa kusikilizwa. Hii imetupa matokeo chanya. Sasa mahabusu wengi wa makosa yale ambayo hayana dhamana, kesi zao zinasikilizwa kwa haraka na zinakwisha kwa wakati.
Taarifa ya magereza ya mwezi Disemba inaonyesha katika magereza yetu nchi nzima mahabusu wamepungua sana. Kuna takriban ya mahabusu 8,000 tu nchi nzima. Hii ni kazi kubwa sana iliyofanyika. Na nichukue fursa hii sana kuwapongeza sana wapelelezi kwa maana wamefanya kazi kubwa. Sasa kesi zinapelelezwa mapema na zinasikilizwa kwa haraka. Niwapongeze pia waendesha mashtaka kwa kazi hii kubwa walioifanya. Haya yote yamewezekana kwa sababu ya uwezeshaji tulioupata na kuweza kufungua ofisi katika wilaya hizi. Bado tunaendelea kuwahudumia Watanzania, tuwakaribishe kwenye ofisi zetu wakati wowote. Ukiona kuna kitu hakijaenda sawa, ukiona kuna haki yako inayohusiana na shughuli za mashtaka ambazo hauipati, basi tunawakaribisha ofisini ya umma, tutawahudumia na tutafanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora za kimashtaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.